Na mtazamaji, nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa MWAKA MMOJA ULIOPITA taifa lilishuhudia maandamano ya kipekee yaliyopelekea waandamanaji wengi kupoteza maisha yao. Maandalizi ya maadhimisho hayo yatakayofanyika hapo kesho yameonekana kupamba moto, huku baadhi ya vijana wakiwarai maafisa wa polisi kuweka usalama dhabiti siku hiyo. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Jacob Macheso.
Zikiwa zimesalia saa za kuhesabu tu kabla ya maadhimisho ya Juni 25, tarehe ya mwaka jana paliposhuhudiwa maandamano ya aina yake kwa vijana kuingia bungeni kuwasilisha lalama zao, matayarisho ya Jumatano sasa yameshika kasi. Baadhi ya vijana kutoka Bungoma wakielezea ni vipi watajishughulisha siku hiyo.
Kulingana na Jumatano ijayo tarehe 25, ambapo maandamano imetengwa kwa ajili ya for the last year financial bill. From my view, sita manage kutoka because I'll be busy 1 2 3 looking majukumu ama kujikimu kimaisha. But for those wenye wata participate, naweza waambia, naweza wa advise, yes they do.
And concerning 25th June, I would like to call out all youth in different parts of this country to show up for our lost brothers and sisters who unfortunately lost their lives as they were protesting to reject the finance bill of last year. And it is a painful day. June 25th, it was marked by courage, where us youth, we showed up with courage to the streets as we were being oppressed by our government to pay taxes, while this money was being taken to corruption baskets. And as we were doing that, we lost our brothers and sisters. It was a day that touched our hearts to see police brutally killing our brothers because of simply protesting peacefully on the streets. And on this day, so that at least in that way the government will be able to listen to our concerns. And we are going to push hard until the government either listens or it resigns.
Aidha, Ryan na Caleb wametoa wito wa amani katika maadhimisho hayo, wakikiri kuzidisha harakati zao za kulikomboa taifa licha ya vitisho wanavyoweza kumbana navyo kutoka kwa viongozi waliowataka kuwajibikia majukumu yao.
Na kwa wale ambao watatokea, naweza waambia waandamane kwa amani, waachane na vitu za watu.
We are going to have a peaceful commemoration, a service we are going to remember our brothers and have a moment of silence. And then after that, we're going to march to show our anger, our resilience, that we're not going to be taken for granted. Our voice as youth has to be heard because our government is being led by one individual who is very corrupt and is being surrounded by other corrupt individuals. And any voice that tries to speak the truth or dares to question what is going on in the government, they're being taken out, they're being eliminated by the police forces. That will not scare us away from our constitutional rights and to have a peaceful protest.
Semi sawia zimetolewa na viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka ambaye ametangaza mpango wake wa kushiriki maadhimisho hayo. Msemaji wa serikali Mwaura Isaac kwa upande wake akishikilia kuwa Jumatano ni siku ya kazi na basi wafanyakazi wote wanastahili kutafuta riziki.
That this country belongs to all of us. And we know that the future will stand bright if at this critical time when the country is at a crossroads, Kenyans hold together. We can never surrender, no give way. And we need to stand together in solidarity. We call again on the police to now know the world is watching. If they come out and shoot Kenyans on the 25th, things will never be the same again.
We will not allow people to celebrate tragedy just because they want to make political scores. We have heard people say that June 25th will be a public holiday. There is no public holiday on June 25th. It is a day.
Kijana Caleb Juma aliye mtaalamu wa masuala ya kifedha amepinga vikali mswada wa kifedha wa mwaka huu akisema unastahili kurekebishwa kwani ukipitishwa na bunge jinsi ulivyo, matokeo yake yatakuwa ongezeko kubwa la umaskini nchini.
The main goal of the government is to create a conducive environment where businesses can thrive in and have high returns and profits. And by doing so, the government will have enough money to tax. But what the government is doing is on the contrary. They are actually raising their taxes. And by raising their taxes, that means they are taking money away from the economy into the government. Now, when the money is taken away from the economy, that means the purchasing power of the common mwananchi goes down. And when the purchasing power goes down, that means the economy is going to slow down. So the government might think that it is doing itself a favor by increasing the taxes, but economically, the government is actually robbing the businesses of its capital and the liquidity that is supposed to enable transactions and sales to push business to a higher level where it can actually have something tangible to tax.
Jacob Macheso, Runinga ya Magharibi.
Thank you.